Bana, njoo tupige story hapa na David Kampista. Mimi naitwa Nicholas John. Tumetokea External Ubungo iliko makao makuu ya Data Sports, na hapa tuko Clouds FM, yani tuko mjengoni kwa ajili ya kuzungumza na chuma kweli kweli. Hiki ni David Kampista, ni mwamba kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kugusia kidogo mchezo wa Young Africans dhidi ya KMC. Wana Dar es Salaam wanakwenda kukutana Azam Complex Chamazi, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini inatakiwa uelewe. Young Africans wamecheza michezo miwili ya ligi kuu na michezo yote miwili wamecheza kwenye mikoa ambayo msimu kabla ya msimu huu hawakupata matokeo mazuri. Walianzia wapi? Wameanzia Bukoba huko Kagera. Mambo yalikuwa mazito msimu uliopita, walipata sare. Msimu huu wamevuna alama tatu, wamepata mafanikio. Lakini pia wamekwenda Mbeya. Msimu kabla msimu huu walidondosha alama zote tatu, msimu huu wamezichukua zote tatu. Kwa hiyo kuna watu wanaona kama vile Yanga wamedrop hivi, lakini Yanga wamepiga hatua kulingana na msimu uliopita na msimu huu. Yaani shughuli ilikuwa nzito kwenye mikoa yote miwili ambayo wameanza kucheza msimu huu. Kampista, uko vizuri?
Imara, mambo vipi?
Mambo yanakwenda vizuri?
Fresh kabisa. Yeah, yanakwenda vizuri.
Unamshukuru Mungu, ulalamiki?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nikizungumza tofauti ya hapa anaweza akanishushia dhama.
Ndio. Yeah, ni kweli.
Afya ipo, mtaji upo, riziki ipo, tunaishi.
Ndio.
Tunaishi.
Sawa. Bwana Kampista, nataka tutazame kidogo mchezo wa Young Africans na KMC. Kwako ukiutazama unaona ni mchezo wa aina gani? Kwa sababu Young Africans michezo hii miwili ya ligi watu wanaona kama vile yani mbona hajafanya poa, lakini ukitazama unaona kuna mafanikio makubwa sana, kwa sababu msimu uliopita hii mikoa yote miwili ilikuwa migumu sana kwake. Alipoteza mchezo mmoja na kwingine akapata sare, lakini ndipo alipoanzia na amekusanya alama zote sita.
Yeah, ni kwa sababu wameseti standard Yanga.
Okay.
Yanga wameseti standard ya ukuaji, wameseti standard, timu inapata matokeo kwa swag.
Okay.
Timu inacheza mpira mzuri kwa misimu yote mitatu iliyopita.
Yes.
Hata katika hiyo michezo ambayo naizungumza hawakupata matokeo mazuri, lakini Yanga walikuwa kwenye levels, yani walikuwa wanacheza vizuri na walikuwa wanapoteza kwa sababu ya matokeo tu.
Yeah. Yeah.
Sometimes mambo yanakwenda tofauti, unaweza kucheza vizuri na usipate matokeo mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu wameseti standard yao, kuna baa wameiweka, watu wanahisi kwamba tayari Yanga wamevuka kwenye sehemu ya kustruggle. Wanaamini kwamba Yanga kuna sehemu wamefika ambayo wenyewe wanapaswa kushinda comfortably. Unajua? Kwa hiyo ndio maana unaona pamoja na ushindi waliopata dhidi ya Kagera, dhidi ya Ken Gold, wanauona kama ni ushindi ambao hivyo, yani hauwafurahishi.
Yes. Okay.
Lakini pia kinachotokea kingine ni comparison. Siku zote kukitokea comparison kati ya Simba na Yanga, lazima kuna upande mmoja utaibuka na masononeko.
Yes.
Yanga wamepata matokeo ya ushindi, lakini bado ni kama wanaonekana hawajashinda kwa sababu wapinzani wao wameshinda goli, mechi ya kwanza goli 3, mechi ya pili wameshinda goli 4, mechi ya tatu wameshinda goli 2.
Yes.
Kwa Yanga wameshinda 2-0, wameshinda 1-0.
Yeah.
Kwa hiyo tayari watu wa upande wa pili wataibuka tu, bwana, sisi tumeshinda goli nyingi, nyinyi mmeshinda goli chache.
Goli chache. Yes.
Mnasema mna timu kubwa, mna kikosi kipana, sijui mna washambuliaji bora, wakina Dube, wakina Mzize, wakina Baleke, lakini wamefunga magoli machache, sio?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unaona ikitokea hiyo comparison tayari unakwenda kugusa uwiano huo wa matokeo ambao wameyapata. Kwa hiyo ni ile dhana ya utani wa jadi upo, huwa pia inachagiza haya hizo masononeko ama kutokufurahishwa kwa matokeo kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu wanaamini wa Simba wanapata sehemu ya kuongea, lakini kiuhalisia walipata matokeo mazuri kama ulivyosema Cisco.
Yeah.
Ushindi kwenye viwanja hivi ambavyo wamevitaja vimekuwa vigumu kwa muda mrefu. Kwao alama 6, yani wamezidiwa idadi ya mabao tu na walio juu yao. Kwa hiyo I think matokeo sidhani kama yanahitaji msononeko kwa sababu 100% wameshinda, lakini masononeko yatakuja kwa performance. Bado Yanga hawajaridhisha kwenye performance kwenye michezo ya ligi kuu. Ukiwatazama wakicheza kwenye Champions League wanakuwa tofauti na kwenye ligi kuu. Kwa hiyo wanabidi wa raise bar yao sasa, waanze kucheza kwa ushawishi. Timu ishinde, sio roho mkononi.
Ndio.
Kwa ukiangalia mechi walioshinda dhidi ya Ken Gold, roho iko mkononi unajua.
Okay.
Ukiangalia dhidi ya Kagera na yenyewe haikuwa rahisi hivyo, ilikuwa ni papatu papatu nyingi sana kwa Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo performance nadhani kwa sababu walianza pre-season, wameanza na mechi kubwa, wakapata matokeo mazuri hapa katikati, Na ligi unafahamu watu wanacheza wanafahamiana. Kwa hiyo ni rahisi sana watu kukudhibiti.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri Yanga sasa wanapaswa kuamka kuanzia KMC. Nafikiri msimu uliopita KMC walikula 5 kwenye duru la kwanza.
Yeah.
Alafu KMC msimu juzi juzi hapa na Azam wamekula 5. Walikula dala juzi kati hapa.
Yeah.
4 4 walikula 4-5 kitu kama hicho. Kwa hiyo kocha ni yule yule Mwalimu. Sijui atakuja na mbinu zipi, anakutana na kocha yule yule ambaye ni Gamondi. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi nzuri. Yanga watahitaji kuonyesha uimara, lakini pia kuwashawishi mashabiki kwamba tuna kitu, tulikuwa kuna kitu hakijakaa sawa, tunarudi vizuri kama walivyofanya dhidi ya CBE mechi ya kwanza, unakumbuka walilalamika, mechi ya pili wakaja kujibu kwa kushinda goli 6.
Yes.
Kwa hiyo hii ni mechi ambayo Yanga wanahitaji kurejesha imani kwa mashabiki wao kwa kucheza vizuri na kushinda kwa idadi ya mabao mengi. Ingawa kocha anasema kwamba wenyewe wanahitaji alama 3, lakini alama 3 peke yake bila kucheza na kuvutia, kuwafanya mashabiki wawe interested kuja kuwatazama tena, Yanga watakuwa wanafanya kazi bure, kwa sababu ushindi washazoea wenye mashabiki, wanahitaji zaidi ya ushindi. Mashabiki wa Yanga wanahitaji zaidi ya ushindi.
Ndio, bwana, mashabiki wa Yanga wanahitaji zaidi ya ushindi, lakini Kampista, Yanga kwenye mashindano ya kimataifa mabao mengi wanayapata kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na Azam Complex. Ni viwanja ambavyo wamevizoea kwenye haya mashindano ya kimataifa. Game yao dhidi ya KMC inakuja kupigwa Azam Complex Chamazi pia. Unaona pia idadi ya mabao mengi ikifufuka kwa sababu wanakwenda kwenye uwanja ambao wameuzoea hasa wakiwa wanacheza kwenye mashindano ya kimataifa, na hasa kiwanja hiko ndio kiwanja ambacho kimewapa mabao mengi sana kwenye mashindano ya kimataifa.
Mi nadhani issue sio pitch. Issue ni aina ya timu zinazokutana, zinacheza mpira wa namna gani kimbinu.
Yeah.
Mwali ni kocha ambaye anapenda mchezo, amini mpira uchezwe, timu inafunguka, watu wanafunguka, wanacheza, kunakuwa na nafasi.
Yes. Mpira upigwe. Yeah.
Sasa kama KMC wanacheza kwa nafasi, tafsiri yake ni kwamba Yanga tunajua na wenyewe ni wana dominate game. Kwa hiyo watakuwa wanapishana. Sasa magoli yanapatikana mengi kwa sababu ukishakutana timu ambazo zinapishana, zinapeana nafasi kucheza, tafsiri yake ni kwamba kama kuna timu ina ufanisi wa kutumia zile nafasi tutapata mabao mengi.
Okay.
Na uwanja unaruhusu, hata wangecheza KMC Stadium ni uwanja ambao unaruhusu mpira kuchezwa. Sasa mpira uchezwe kwenye uwanja mzuri, alafu timu zote zikutane, zinacheza, zinapeana nafasi kupishana na kucheza nafasi, pasi inapigwa, na tafsiri yake nafasi zitatengenezwa. Zikitengenezwa maana yake itakuwa ni kazi kwa kina waamini kwa wachezaji ambao watakuwa wamepata nafasi ya kucheza kutumia hizo nafasi, kwa sababu naamini KMC ni timu ambayo inapenda kucheza mpira. Kwa hiyo kama KMC wanacheza mpira, tafsiri yake Yanga na wenyewe ndio maskani ya kucheza mpira.
Yeah.
Kwa hiyo the more watakuwa wabunifu kwenye kutengeneza nafasi, naamini tutashuhudia mabao mengi kwenye mchezo husika.
Tumalizie muda wa mchezo. Kwako ni rafiki ama umekuwa ni kama surprise sana kwa watu wengi. Saa 3 ndio game inapigwa.
Unajua mimi naamini pia issue ya broadcasting right, wenye haki ya kuonyesha hizi mechi, na kumbuka weekend hii kuna mechi ya Simba, Azam wanacheza, Yanga na wenyewe wanacheza, kwa sababu wakubwa wote wanacheza na ni mechi za kibiashara pia, unajua tusiangalie upande mmoja tu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo naamini muda ni sahihi, saa 3, ingawa ni nje kidogo ya mji.
Yes.
Naamini kuna namna ambavyo mashabiki watakosekana, ingawa Yanga unajua ina mashabiki wengi sana.
Yeah, ni kweli.
Bahati mbaya pia Jumatatu watu wanaamkia makazini, sio? Lakini ukiwa unapenda timu yako utakwenda popote pale. Mimi naamini mashabiki kwa sababu wanazipenda sana. Unajua Bongo tunapenda sana timu zetu kuliko hata mpira wenyewe.
Yes. Ni kweli.
Sasa hata ingekuwa saa 5 wangeenda, wangelalamika, lakini wangeenda uwanjani, hasa wa Yanga au wa Simba. Kwa hiyo naamini watakwenda mashabiki, na kwa minajili ya kibiashara nafikiri no problem, watu wapate nafasi ya kuangalia mechi ya Simba, ya Azam na Yanga. No worry.
Bana, ni David Kampista huyo, mimi sina la kuongezea hapo. Mpata kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi tusubiri dakika 90 zinakuja na majibu gani. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brian James. Itoshe kusema kwa heri.